Yes, bwana, kutokana na yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii yakimuhusisha nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na mzazi mwenzake Tanasha Donna kutoka nchini Kenya, lakini kubwa kuliko ni kwamba mwanadada huyo Mange Kimambi ameweza kufunguka mambo makubwa na mazito akizungumzia ishu ya Zuchu. Sasa Mange anazungumza nini? Kwa sababu niliwahi kukueleza hapa kwamba Mange alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wakivutiwa na kapo ya Zuchu na Diamond Platnumz, na hivyo leo hii yeye pia ameweza kuzungumza na kusema kwamba mambo ambayo yameweza kutokea na yanayoendelea, basi anaishia kumwonea huruma sana Zuchu. Anakwambia bado ni binti mdogo, lakini pia vile vile ni mdogo kweli kweli kama ambavyo unamuona, lakini ana kipaji na sijui kwa nini alianza kujihusisha na masuala ya mahusiano. Jamani, hayo ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi akidai kwamba kwa nini Zuchu alianza kujihusisha na masuala ya mahusiano, na hii ni moja kwa moja kwamba Zuchu alikuwa akijihusisha na mahusiano na nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abduli, na jambo hilo inaonekana mwanadada Mange Kimambi linamuumiza kweli kweli. Anakwambia Zuchu anakuelekea sasa anakwenda kupotea. Na hii ni kwa sababu wote tunatambua jamani, kwa mahusiano ya Diamond na Zuchu haikuwa siri, na hivyo kuna kuelekea Zuchu mwenyewe kiukweli naweza nikasema hata nafsi yake inaweza ikawa ni moja nafsi ambayo ina maumivu makubwa, na hivyo anakosa hata cha kusema na mambo yanazidi kuwa mengi sana, kwa sababu inaelezwa mwanadada Tanasha Donna Oketch yupo nchini Tanzania na yupo nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, na hivyo Zuchu mahusiano yake inaonekana yapo lehani kweli kweli, na ukizingatia Diamond Platnumz mwenyewe aliwahi kufunguka na kusema kwamba yeye jambo ambalo aliwahi kupenda au mahali ambapo aliwahi kupenda kweli kweli ni mahali ambapo Zuchu anasema, anakwambia mahali ambapo alikuwa na mahusiano na Tanasha Donna na alikuwa yupo tayari hata kuweza kumuoa, lakini sijajua ni wapi ambapo mambo yalikuja kuharibika na nguli wa muziki wa Bongo Flava akashindwa kufanya hivyo. Kwa hivyo mambo yamezidi kuwa mengi, na mimi naweza nikasema tuweze kusubiri tuweze kuona mpaka mwisho na hatima ya hili jambo, lakini inaonekana Zuchu kwa sasa yupo katika hali mbaya, na jambo hili mwanadada Mange Kimambi anafunguka na kusema kwamba mambo ambayo anayapitia Zuchu huenda kukawa hakuna mtu ambaye anapitia katika kipindi hiki. Kwa hivyo anakwambia Zuchu, unapaswa kufunga kibwebwe, kwa sababu ukiwa lele mama mambo yatakushinda na mwisho wa siku utakuja kuanza kupotea kabisa kwenye game. Tumekwishaona baadhi ya watu mbalimbali ambao walipotea kwenye game pale ambapo walikuja kuchanganywa na masuala mazima ya mahusiano. Nini maoni yako kuhusiana na issue hii? Mange analia na Zuchu, anakwambia Zuchu she is still young and so much talented, kwa hivyo kipaji chake tu msaidie ili kisiweze kupotea kutokana na masuala ya mahusiano. Drop comment yako. Hii ni Matukio Online TV, usisahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.